Mtazamaji wa All Wheel Drive, leo ni siku nyingine tena ndani ya kipindi chako pendwa cha magari cha All Wheel Drive. Tunakuletea mambo mengi kuhusiana na magari, lakini leo hatuko na mtu mwingine bali ni tuko na fundi na mtaalamu wa programming za funguo za magari pamoja na masuala ya umeme ndani ya magari. Amour, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje ndugu yangu?
E bana, safi sana.
Sasa kwanza watu wengi wanataka kufahamu Amour umetokea wapi? Imekuwaje kuwaje mpaka ukaingia kwenye upande huu wa masuala ya funguo?
Kwa jina naitwa Amour Seif.
Okay.
Ni Mtanzania. Nimeanza shughuli za ufundi wa umeme wa magari hapa hapa Tanzania, baadaye nikapata safari ya kwenda Mozambiki. Mozambiki nimekaa takriban kwa muda wa nimekaa miaka 7. Kwa hiyo pale nikawa niko workshop, nikawa nimeajiriwa. Lakini katika sehemu ambayo nimeajiriwa pia ikawa kunatoka nafasi ile kwenda kusoma South, kwenda kusoma Maputo. Kwa hiyo mule mule na mimi ndio nikatake advantage ya kujifundisha masuala yote ya masuala ya key programming.
Okay. Na kwa faida ya watazamaji, ziko aina ngapi za funguo?
Aina za funguo ziko aina tatu.
Okay.
Kuna funguo za kawaida ambazo hazitumii transponder chip, na kuna funguo ambazo zinatumia transponder chip, na kuna funguo za keyless ambazo keyless ni funguo ambazo unaweza kaingia kwenye gari bila kuchomeka funguo.
Okay. Okay. Okay.
Ukifika pale na funguo yako ipo mfukoni, wewe unabonyeza tu, unakanyaga brake, unabonyeza push button, gari inawaka.
Okay.
Na kuna funguo ni lazima uingize kwenye ignition switch kwa ajili ya kudetect.
Okay.
Hiyo ni funguo ya transponder chip ambayo ndio kama hii hapa unavyoiona, hii ya BMW au kwa za Toyota kama hii hapa, hii ni ya transponder chip.
Okay.
Lakini hizi ni za transponder chip pamoja na remote, zinakuwa na remote pia. Kwa hiyo ni aina tatu.
Sasa sisi tubaki kwenye hizo funguo za transponder chip ambazo Watanzania wengi kwenye magari yao wanazitumia. Ni nini kipo kwenye hizi funguo ambazo watu wanatakiwa wavifahamu? Kwa maana ya kwamba kuna watu funguo nyingi unakuta inamsumbua ama anapoteza funguo. Nini anatakiwa afanye? Au funguo imekufa, nini ambacho kinatakiwa kifanyike ndani ya hizo funguo za transponder?
Kwanza funguo ya transponder, watu wengi wanajua hawajui. Watu wengi sana wanakuwa wanakwama kwenye funguo za transponder kwa sababu ni elimu pia, kwa sababu bado haya magari bado ni mapya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kupigiwa simu, bwana, nimechonga funguo lakini gari haiwaki.
Wait, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama mimi mtaalam tayari nimeshajua ni kitu gani kinaendelea. Najua hapo inatakiwa transponder chip ifanyie program gari iwake. Kwa hiyo kama umepoteza funguo na kama gari yako inatumia immobilizer system, ni lazima kuna process, ni lazima uzifate ndio gari ili iweze kuwaka, ukiachana na kuchonga funguo, sababu funguo sio ambayo inawasha gari sasa hivi.
Okay. Okay.
Sasa hivi inayowasha gari ni sensor. Funguo kazi yake ni kuzungusha tu kata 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 ku crank engine, lakini sio kupokea engine.
Okay.
Kwa hiyo funguo ya sensor ni lazima uchonge funguo, baadaye ni lazima ufanye program ya funguo ambayo ni hiyo key transponder chip.
Okay.
Kuna kamkaa na kuwa inakaa ndani ya funguo.
Okay. Na kwa mfano wa gari hii ambayo tuko nayo nyuma, hii gari hapa inatumia funguo ya aina gani?
Kwa mfano hii gari funguo yake ni ya kawaida, ni ya remote ambayo sio transponder. Alafu kuna vitu viwili unajua watu wanashindwa kutofautisha.
Okay.
Kuna funguo ya remote, kuna funguo ya transponder chip. Yaani remote kazi yake kama hii inaweza ikafanya kazi remote, lakini sensor ikifa ndani haiwezi kuwasha gari.
Okay.
Itakuwa tu itaweza kuoperate upande wa lock na unlock.
Okay.
Haitaweza kuwasha gari kwa sababu sensor haifanyi kazi.
Okay.
Kwa hiyo kama hii inatumia tu funguo ya kawaida ambayo iko plain, lakini pia ina funguo ya remote ambayo sio immobilizer.
Okay. Sasa kwenye hapo kwenye aina ya funguo, sawa? Katika hizi funguo na generation ya hizi funguo ambazo zimekuja na haya magari tofauti tofauti, funguo gani ambayo unahisi moja kwa moja ni bora zaidi kwenye usalama wa mtumiaji na ipi ambayo unahisi si bora sana kwa mtumiaji?
Yaani hizo zote mbili unazozitaja hapo zote ni funguo sahihi na ni salama zaidi, kwa sababu funguo ya transponder, hata mtu kwa mfano akikopi meno ya funguo yako wewe hawezi kuwasha gari. Na funguo ya keyless ni hivyo hivyo, hata kama akiweza kufanikiwa kuingia ndani ya gari hawezi kuwasha gari.
Okay.
Ni lazima, yani funguo zote mbili ni lazima awe na sensor ya funguo.
Bila kuwa na sensa ya funguo gari haiwezi kuwaka hata siku hii moja. Kwa hiyo ukisema funguo ya transponder na funguo ya keyless, yote security ni moja, isipokuwa zinatofautiana kitu kimoja. Hii ya sensa ya funguo ya kawaida ambayo sio keyless ni lazima uchomeke. Hii ambayo sio ya keyless kama hizi hazihitaji kuchomeka, lakini zote ni security system ambayo mtu hawezi kuchukua gari yako bila wewe kumpa funguo.
Okay. Hapo nyuma muda kidogo ilikuwa inasemekana kuna baadhi ya gari, kwa mfano magari ya Kijerumani BMW, Benz na magari hayo mengine ya upande wa Europe, ilikuwa inasemekana kwamba unapopoteza funguo ni lazima utoe au uwasiliane na kampuni husika iliyotengeneza hayo magari. Je, ni kweli ama inawezekana kwamba nimepoteza funguo nikaja kwako na ukaniprogramia funguo nyingine nikaweza kwenda bila kufanya mawasiliano hayo?
Inategemea na wewe mwenyewe, kwa sababu zamani ilikuwa kama sisi wataalamu wa key programming ambao hatupo zamani. Kwa mfano ukipoteza funguo ya BM lazima uende kwenye makao makuu ya BM Tanzania, au kama ukipoteza funguo ya Toyota ni lazima uende Toyota Motors.
Okay.
Umeelewa? Sasa hivi haina haja kwenda Toyota Motors. Unaweza ukaenda kule kama ni mazoea yako tu mwenyewe kubadilisha upepo, lakini ukija kwetu sisi, kwa mfano kama mimi, kompyuta zangu zote zipo license ambazo nimezinunua kwenye makampuni ambayo yani yako authorized kwa ajili ya key programming.
Okay.
Kwa mfano mashine zangu zote mimi, yani lazima uprogram gari, yani sio lazima uprogram gari ukiwa hata online. Kuna baadhi nyingine lazima ufanye online, kuna nyingine haina lazima online.
Okay.
Kwa sababu tayari zile package za magari nimeshanunua ni za kwangu mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo sina sababu wala sina haja ya kusema kwamba ni lazima ni contact na Toyota. Kwa sababu zile package kama Toyota nimenunua, ya Nissan nimenunua, ya Land Rover tayari nipo nayo, kwa mfano ya Subaru, Nissan zote mimi nafanya, ambazo tayari nimenunua mimi mwenyewe hizo package zake, kwa hiyo naweza nikakufanyia.
Okay.
Kwa hiyo kama umepoteza funguo leo, nina uwezo wa kukupatia funguo yako leo leo.
Okay. Na kingine ambacho watu wengi wanajiuliza, hizi alarm system au alarm security system ambazo zinakuja na push to start button, unatoa key fob unaweka push to start button, ni security iko sawa na gari ambayo inakuja na push to start?
Security haiwezi kuwa sawa. Unajua original still itabaki kuwa ni original.
Naam.
Yaani kitu cha baada ya gari kutengenezwa hicho inakuwa tu ni mapendekezo ya mtu, mimi nataka iwe hivi, lakini huwezi ukapata ile security ya 100%. Kwa mfano keyless ya remote ambayo imekuja na gari na keyless ambayo ya kufunga hapa hapa ni tofauti security yake, kwa sababu keyless ambayo imekuja na gari yani inakuja na full security hadi steering lock inakuwa ina lock automatic ukitoka tu nje ya gari. Lakini hizi system ambazo zinafungwa hapa ni mzuri, sio kama ni mbaya, ni mzuri, lakini kama kwa upande wa steering lock haiwezi kuoperate. Kwa hiyo utaweza tu kulock gari na uka cancel mafuta, lakini steering lock haiwezi kulock, haiwezi kulock. Kwa hiyo inakuwa sio pati zote zinakuwa zinafanya kazi.
Okay.
Lakini nilichokipenda mimi ni kwamba zimekuja na system ambayo ile ni ya fuel cut off, ambayo hata kama bila remote gari inakuwa haiwezi kuwaka, kwa sababu kuna system mafundi inakuwa tumewekewa pale kwa ajili ya fuel cut off. Hata kama mtu akitaka kujaribu kuwasha direct, kama haipo remote hizi ambazo zimefungwa hizi za push to start hizi ambazo tunafunga hapa, gari haiwezi kuwaka.
Yeah.
Kwa hiyo zote ni sawa, lakini haiwezi kafikia security ambayo ya keyless, ya push start ambayo imekuja nayo.
Sawa, tukiachana na hayo yote, kwenye masuala ya system ya ignition ambapo hapa tunadili napo sana, ni kipi ambacho unaweza kusema ni changamoto ya hizi funguo za transponder pamoja na keyless fob, kwa maana ya kwamba unakutana nazo sana wakati wako wa kuhudumia wateja wako? Yapi matatizo yake? Je, ina last long enough kwa mteja ama ni funguo ambazo zinakaa kwa muda fulani, lazima ufanye check up, irudi kwako uiangalie na vitu kama hivyo?
Unajua changamoto kubwa, ipo kwenye watu wa mikoani. Kwa hapa hapa mjini, kwa watu ambao wa hapa mjini tunawapatia huduma ndani ya masaa mawili.
Nao nataka tuwaguse hapo.
Tunawafikia popote mjini Dar es Salaam. Lakini wa mkoani kwa mfano umepoteza keyless system, keyless system unajua ina procedure zake. Hata funguo ambayo sio keyless system pia ina procedure zake, ni lazima upitie. Sasa mtu unajua anaweza kupigia simu, "Bwana, funguo yangu, gari yangu imepoteza funguo. Yaani nitaipata vipi?"
Sasa hajui kwamba ni lazima mtu ufike kwenye gari, uchukue chassis number ya gari, ujue funguo yani ni ujue serial code au part number ya funguo ni aina gani, ili uweze kuprogram ile funguo. Sasa mtu wakati mwingine kama mkoani, mara nyingi inatokea sana hivyo, mtu hadi mtu wakati mwingine anakuona kama jeuri au unaringa, lakini sio hivyo. Ni kwamba utaratibu anakuwa na vigezo anakuwa bado havijakamilika. Kwa mfano gari ya push button inategemea ni aina gani. Kuna nyingine tunaweza tukaenda tukazifanyia pale pale kwenye gari bila kutoa kitu chochote kile, bila kufungua kitu.
Okay.
Na kuna nyingine ni lazima ufungue vitu vije huku Dar es Salaam tuvifanyie program tuvirudishe. Funguo kama funguo hazina shida. Kwa sababu kazi ya funguo mimi kwa mfano mimi ndo kazi yangu mimi. Kazi ya funguo, kazi ya program, kazi ya remote ndo kazi yangu mimi. Kwa hiyo yani ukifuata tu baada mimi kunipigia simu, nikishakupa tu bana, nikishakupa vigezo ambavyo vinatakiwa vipatikane ili nikupatie funguo yako, ukivifuata basi mimi nakupatia funguo yako.
Okay. Kwa sababu kuna muda kidogo kiasi ilishanikuta mimi mwenyewe, kwa maana nilikuwa na gari ya keyless system, nikawa nimetembelea, alafu mara ghafla funguo ikawa haifunction tena, yani chip ile ikawa haifunction, lakini nawasha kwa kusogeza funguo kwenye button ya push ndio gari inawaka. Shida huwa ni nini? Kwa mfano mtu akutana na shida hiyo, changamoto ya kwanza kabisa ajue ni kitu gani ambacho kimeshakufa na kinahitaji marekebisho, akuone wewe fundi.
Tena hapo naweza nikawapa somo. Tena kuna funzo na mimi nataka, kuna somo fulani itabidi nilitoe ili
Na hilo ndo vizuri kwa sababu
hilo ni somo watu wengi sana wanakuwa wanafeli hapo. Umenielewa vizuri? Unakuta mtu anapigwa hela, yani kizembe kabisa. Watu mwingine mtu anapoteza muda, au watu mwingine mtu anaweza akaja akapoteza muda mwingi sana, kumbe ilikuwa ni kitu kimoja simple. Kwa mfano swala lako, nakuja kwenye swali lako. Kwa mfano kama funguo yako wewe ni ya push to start, yani ni ya push button, kwa mfano kama hii ya keyless, sawa?
okay,
Hii hapa au kama hii hapa, au sio bwana? Zipo nyingi hapa, tuchukulia mfano mmoja tu.
zipo nyingi.
Kwa mfano kama hii.
Okay.
Kwa mfano funguo yako umeona haifanyi kazi moja kwa, yani imeacha tu kufanya kazi. Yani usikimbilie kwanza kumuita fundi. Kwanza kuna vitu wewe mwenyewe unaweza ukavifanya ukajiridhisha. Sasa hapa ni issue ya kitechnical ndio unaweza ukamuita fundi. Sasa narudi hapo. Kwa mfano unafungua kama hii ambayo yani upo na gari yako umetembea umeenda kupaki sehemu kama ni sokoni au supermarket umeshuka. Au sio bana, unakuja kwenye gari yako haifungui. Kinachopaswa ufanye ikiwa haifungui, unachomoa hii funguo. Si unaona kuna kafunguo hapa?
Yeah.
Hii ni emergency key. Kwa mfano hii funguo haina betri, hii remote haina betri au frequency ipo low, unatumia unafungua pale kwenye mlango, unafungua, ukisha kufungua unarudishia funguo yako. Ukisha kurudishia, si unaona hii sehemu ambayo imeandikwa engine start stop.
Yeah.
Kwa hiyo unachukua ifunguo upande wenye nembo ya Toyota au ya Subaru au Nissan, unagusisha hapa kwa muda wa sekunde 2, afu usitumie kidole chako, unatumia hii funguo unawasha pap, gari itawaka. Kama ni betri au kama ni frequency ipo low. Ukifanya hivi kwa muda wa sekunde 2 unanusisha hivi, kama gari haiwaki, basi ujue hapo sasa sio issue ya remote, sio issue ya betri, wala sio issue ya frequency.
Battery low.
Hapo ni issue ya program.
Okay.
Kwa hiyo hapo unaweza kumpigia simu fundi akaja. Lakini kama ni hivyo tu na kama ni betri tu ukifanya hivi inawaka, unaweza ukaendelea na safari yako, ukatumia gari popote unapokwenda. Ukifika maeneo sahihi utatoa, utabadilisha betri, unaendelea na maisha.
Okay, na kuna changamoto moja ya keyless ambayo mimi mwenyewe ilinikuta. Kuna baadhi ya maeneo ndani ya Dar es Salaam, kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya majengo ambayo yapo, ukipaki gari yako chini utafunga vizuri gari yako na utaondoka, lakini wakati unakuja kufungua gari, remote unaweza ukashangaa ikakukatalia kabisa kufanya kazi.
Ndio. Hiyo changamoto hiyo naipokea sana. Na nimeshasaidia sana watu kupitia hiyo changamoto kwamba unaenda sehemu anakupigia simu mteja, bwana nimepaki gari narudi gari haiwaki. Ndio hicho ambacho nakwambia. Kuna sehemu nyingine frequency, unajua kuna baadhi ya maeneo mengine, kwa mfano hapa Dar es Salaam kwa haraka haraka maeneo ya Tazara tu.
Yeah.
Yaani haiwezi ikapita mwezi mmoja bila kupokea simu 3 4.
Na mimi nilikuta hapo hapo
Niko maeneo ya Tazara gari haiwaki.
Tazara
Ndio hiyo.
kabisa.
Sasa pale inakuwa kuna mitambo, sijui mitambo gani ambayo imefungwa ambayo ina bypass frequency za magari zinakuwa hazisomi yale maeneo. Sasa ukiona hivyo maeneo kama hayo au hata kama sehemu nyingine za minara mikubwa mikubwa, sio minara ya simu ya kawaida, minara mikubwa mikubwa.
Okay.
Umeelewa? Wakati mwingine hizi system zinakuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo ukikutana na maeneo kama hayo, wewe usiumize tena kichwa.
Wewe chuma funguo yako hapa ambayo ni mechanical key, fungua mlango wako, ukiingia kwenye gari, funguo yako ambayo funguo juu ina pande mbili.
Okay.
Ina upande ambao uko na button, na upande ambao kuna na nembo ya Toyota ambayo ni logo ya Toyota, Nissan, Suzuki yoyote ile.
Na logo.
Unakuja zako kwenye sehemu ya push button.
Okay.
Sawa? Ukibonyeza bila kugusisha, kama ni maeneo hayo au imeisha betri haiwezi kuwaka. Kwa hiyo unagusisha hivi. Hapo unaendelea na safari. Ukiondoka umbali wa mita 1 hayo maeneo, gari itaendelea kufanya kazi kawaida.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuwa inatokea sana hiyo.
Okay. Na kwenye hizi funguo ambazo ni keyless zina betri maalum za kuwekwa au betri yoyote mteja anapoishiwa anaweza akaingia dukani na kuchukua betri na akaweka?
Unajua kwenye betri hapo pia hapo tuna changamoto sana. Unajua betri za remote zimefanana na betri za saa.
Naam.
Unaelewa vizuri?
Naam.
Alafu kwenye betri unajua kuna aina tofauti za betri. Kuna betri za saa, kuna betri zimetengenezwa kwa ajili ya saa, kuna betri zimetengenezwa kwa ajili ya tochi, ya kamera, au sio, ya remote.
Yeah.
Sasa unajua watu wanachanganya, wanasoma tu part number, zishakuwa sawa. Mtu haangalii ile catalog, hii remote ni kwa ajili, hii betri ni kwa ajili ya remote au ni kwa ajili ya saa. Unakuta mtu ananunua betri ya saa kwa shilingi 2000, anaweka siku mbili betri imeisha. Ni tofauti ambazo mimi ninazouza hapa, kwa sababu mimi nauza na betri za remote kama remote. Kwa hiyo betri kama betri ziko tofauti. Kuna betri za saa, kuna betri za kamera, kuna betri za remote. Kwa hiyo mtu anapotaka kununua, kwa mfano kama uko sehemu mbali, umeishiwa na betri kwenye remote yako, huna haja ya kutafuta original kwa muda huo. Unaweza ukaingia sehemu yoyote ukaangalia tu part namba yake ni CR ngapi, CR 1632 au yoyote, ukanunua ukaweka, ili mradi uondoke. Baadaye ukiondoka hapo unaweza ukatafuta original ukaweka ukaendelea kutumia vizuri kabisa.
Okay. Na
Kwa hiyo
kuna shida moja ambayo naweza nikaomba watazamaji wa All Wheel Drive wapate faida ya leo kuwa na mtaalamu.
yeah. Ndio.
Unapokuwa na funguo ya keyless kwa mfano, na unataka kuibusti gari na labda mko wawili ama yuko mtu mmoja, nini anapaswa kufanya in mechanical way? Kwa sababu ndani lazima awepo na push brake ili apate kuwasha gari. Je, kuna njia nyingine yoyote ambayo inaweza ikafanya watu hao wawili wakasaidiana na wakaondoka?
Hapo utaratibu wa kumsaidia mtu kama gari yake kwa mfano imeenda down betri. Yaani utaratibu kwenye gari yoyote ambayo ni push button, ambayo sio push button. Utaratibu gari ambayo inaenda kusaidia pale ni lazima iwekwe silence.
Yeah.
Unielewe? Ni lazima gari ubadilishe betri, ni lazima utoe funguo kwenye gari kwa sababu system ya security, funguo inapokuwa kwenye gari unajua inakuwa inasoma. Gari inatambua kama mwenye gari yupo inside, anataka kuwasha gari au kuondoka na gari au kufanya chochote kile. Kwa hiyo unapochomoa betri unakuwa una discontrol gari na remote kwamba pale tayari ipo tayari kupokea command, lakini huku kumetokea short imechomoa.
Yeah.
Ile ni kama short. Na ndio maana mara nyingi tunashauri ukitaka kuchomoa terminal uhakikishe umetoa funguo kwenye gari. Yaani kwenye gari ukisema kuna funguo, unatoka na funguo yako nje, unachomoa betri, unabadilisha betri, hapo utakuwa salama kabisa. Kwa hiyo hata kama unataka kumsaidia mtu haina haja wewe kubaki na funguo ndani au nje, kwa sababu tayari gari hii iko silence na yuko ipo connected, isipokuwa ipo down tu. Ni kiasi tu cha kuweka jumper wire ukawasha gari na mambo yakaendelea vizuri.
Okay. Kwa hiyo kwenye swala la funguo la kwenye swala la funguo za hizi zenye key fob za nini transponder wanasema hizi transponder key ambazo tuko nazo hapa, ambazo baadhi tunaziona hapa. Hizi transponder key, kuna keys ambazo nimepata bahati ya kuziona katika gari za Kijerumani haswa haswa sana. Unakuta ni key yenye mfano wa keyless, lakini inakuwa na sehemu ya kuchomeka, yani kuna kama kajiflash sehemu unaichomeka ile funguo. Ile inafanya vipi kazi?
Okay.
Nayo ni iko katika mfumo wa smart key au yenyewe inakuwa
Aha. Hiyo ni smart key. Kwa mfano unaona crown hii hapa hii. Sio funguo yake kama hii, crown design hii.
Yeah. Yeah.
Hii inafanya kazi mara mbili.
Okay.
Hii inafanya upande wa smart system na inafanya upande ambapo kama ikisha betri inasa hii haunusishi, unachomeka pale kwenye slot key. Unasema pale ya kuslot unachomeka key.
Hata BMW baadhi nyingine ziko hiyo na system.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo gari ambayo inasema ya kuchomeka, hiyo ni ina part mbili. Inacheza upande wa smart pia inadili na upande wa kawaida ambao mechanical key hadi uchomeke.
Okay.
Kwa mfano kama hii remote yake ikisha betri, watu wengi wanakuwa wasumbuki sana. Ukifika pale unafungua mlango, unachomeka gari, unaondoka. Katika gari ambazo hazisumbui ni hizi Crown. Hasa hizi Crown za kuchomeka funguo kama hii. Sio unaona funguo yake ilivyo.
Yeah. Ziko tofauti na zile zingine.
Hii funguo hizi nyembamba, hii ni tofauti na hizi Crown nyingine, ni tofauti. Kwa hiyo hizi ni tofauti na Crown kama hii. Ona, hii hapa haina sehemu ya kuchomeka, lakini ina sehemu ya kuchomeka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hii ni full smart. Hii lakini ni smart with transponder.
Okay.
Hii ina transponder chip ndani. Ndio ina chip ndani, ina transponder hii.
Ina transponder chip ndani.
Na ndio maana hata kama ikisha betri ukichomeka pale inakuwa haitumii tena smart system. Inakuwa unatumia upande tu wa transponder.
Okay. Kwa hiyo maana yake in security hizi gari za smart key ambazo zipo zimetengenezwa ambazo tunatumia key ya kawaida kufungulia milango. Lakini unapoingia ndani ignition system yake inabaki kuwa manual, si ndo maana yake? Lazima usogeze hiyo key fob kwenye switch ya push ili uwashe kama signal iko low na battery iko low. Lakini kwenye hizo transponder na ni smart key yenyewe wameipa uwezo zaidi, kwa maana ya kwamba unaweza kutumia at the same time kuchomeka sehemu ikapokea kama transponder key, lakini vile vile ikapokea kama okay, kama iko mfukoni.
Hata kama ipo mfukoni.
Sawa. Na kwa sababu hiyo na Crown ipo, baadaye nitataka unionyeshe hiyo transponder key inafanyaje kazi kwa pande zote mbili.
Ndio.
Lakini tunakuja kwenye swala hilo hilo. Zipo gari ambazo zinanyanyasika kwenye swala la funguo sana, haswa magari ambayo ni ya Ulaya, yanatoka Ulaya mengi, na mengi huwa yana siri ya kuja na funguo moja. Kwa mteja au mtazamaji wa All Wheel Drive, tunaweza kupata spare key kwenye gari ambayo imekuja na funguo moja tu?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Zamani, unajua zamani gari ambazo zinakuja na smart system nyingi tulikuwa tumezoea ni za Ulaya.
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa?
Lakini sasa hivi smart system, yani Japan, yani ndio mfumo wao sasa hivi gari zote zinazotoka ni lazima ije na smart system. Kwa mfano hata kuanzia ISTs new model, Ractis zote ni Japani. Sawa eh? Ukija kama Crown hizi Toyota, Mark X zote ni za Japani na zote zinakuja na system ya push button. Kwa hiyo tofauti na zamani, zamani hadi ukutane na BMW ya Ujerumani au Benz zile ambazo ni smart key system ndo ukutane na push button. Lakini sasa hivi Japani pia yani kuna smart system za kufa mtu. Tena hiyo ndio formula ya sasa hivi, gari yote ambayo inatoka ni lazima ije na smart system. Kwa hiyo kama mtu wowote yule amekuja na gari ambayo inatumia push button, yani keyless remote kama hii, iwe ni ya Japan, iwe ni ya Uingereza, sawa eh?
Yeah.
Sisi tuna uwezo kama imekuja na funguo moja, tuna uwezo wa kumpa extra key, funguo ya ziada. Hilo ni swala ambalo linawezekana kabisa na ndio shughuli ambazo tunafanya hapa mjini.
Okay. Okay. Na kwenye hizo gari za Kijerumani ambazo au za Ulaya ambazo zilikuwa zinakuja na smart key, kitu kingine na kipengele ambacho tulikuwa nacho, kipengele tulichokuwa nacho kingine ambacho ni cha ziada. Watu wengi walikuwa wanajiuliza hizi gari za smart key inapofeli betri, tulikuwa tumezoea kwenye gari za funguo za kawaida tunasukumwa, tuna boost, gari inawaka, unashtua wenyewe wanasema gari inawaka. Hizi gari ambazo ni manual lakini ina mfumo wa push to start, je, ina uwezo wa kufanya hivyo?
Ina uwezo wa kufanya hivyo ili mradi gari iwepo switch on.
Betri iweze kuipeleka gari kwenye switch,
Yani betri ikiweza kuipeleka gari kwenye switch on, hata kama ni keyless system, gari ikiwa ni manual utaweza kuwasha vizuri tu, utasukuma, lakini kama ni automatic, hiyo hata hiyo ya funguo ya kawaida huwezi kuboost.
unaweza kuisukuma. Okay.
Kwa hiyo hiyo inawezekana, haina shida yoyote.
Okay. Basi mimi nakushukuru sana kwa muda wako na kutupitisha leo kwenye hizi aina tatu za funguo, ingawa next time tutakuja utuambie hizi smart key zina operate vipi mpaka ignition inawaka, inachukua mfumo gani au mlolongo gani mpaka kufanya kwake kazi hizi funguo
Sawa sawa, hiyo inawezekana. Hiyo nadhani nitakuelezea next time, kwa sababu funguo unajua bado hatujazimaliza, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna funguo ya transponder kama hizi, sawa, kuna funguo za remote, sawa, na kuna funguo za keyless.
kabisa. Yeah.
Kwa hiyo Hadi sasa hivi tumeelezea tu juu kwa juu, hatujaianzia hata ya transponder.
Okay. Yeah. Transponder hatujaingia ya.
Kwa hiyo tutakuja, tutaanzia funguo ya transponder, tutakuja funguo ya remote, tutakuja funguo ya keyless.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vyote vitapatikana.
Na uzuri mtazamaji ambaye anaangalia kipindi cha All Wheel Drive amepata kitu ambacho kina faida, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kwamba gari ambayo ina smart key uruhusiwi mtu kuboost kwa sababu itapoteza memory, na vile vile umewaambia hapa kwamba gari ambayo inataka kubadilishwa betri na ina mfumo wa smart key usije ukaiacha funguo ndani ya gari yako, kwa sababu ina mtindo au ina system ya security haitaki kuwa disturbed. Unapochomoa terminal, maana yake umeifanya gari yako kupata shoti ndani ya mfumo wake wa kawaida. Mpaka wakati mwingine ndani ya kipindi chako cha All Wheel Drive utapata kujua tunakuja na nani na tunakuletea kitu gani ndani ya kipindi. Chao.